Mheshimiwa mgeni rasmi, awali yoyote sifa zote njema anazistahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala, mlezi wetu, muumba wetu, kwa kutujalia kufika tena katika mwaka mwingine kwa ajili ya maandalizi ya mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu barani Afrika, ambapo leo tunatarajia kwa idhni ya Allah utatuzindulia. Kwa mujibu wa msema chochote, nitoe picha fupi kuhusiana na mwelekeo wa mashindano ya mwaka huu. Insha ar-Rahman alladhi allama al-Quran, mashindano yetu mwaka huu ni mashindano ya 24, bimaana ni mwaka wake wa 24 tangia yaanze. Yalianza kama mchicha na sasa yamekuwa kama mbuyu. Na mashindano haya safari hii tunatarajia kufanyika tarehe 24 mwezi ujao, mwezi wa 3 mwaka huu 2024. Wapi yatafanyikia? Tunatarajia kufanyikia katika uwanja mkubwa zaidi Tanzania, uwanja wa Mkapa. Na nitumie fursa hii na pia tukuombe utufikishie salamu hizi kwa Wizara ya Michezo kwa kutupa tena kibali cha kutumia uwanja wa Mkapa kwa mara nyingine tena, takriban sasa kama si miaka 9 ni miaka 10. Na hii inataka ulimwengu na walimwengu wafahamu ya kuwa uzuri wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuheshimu dini na kuheshimu watu wa dini. Na ndio maana nchi hii imebarikiwa na itaendelea kubarikiwa. Naweza nikasema kwa upendeleo wa hali ya juu, kwa sababu mcheza kwao hutunzwa. Tanzania ni nchi bora duniani. Kama kuna top 10 Tanzania inaweza kuingia. Kama kuna top 5 Tanzania inaweza kuingia. Na kama kuna top 3 Tanzania inaweza kuingia. Ikumbukwe ya kuwa ndo nchi pekee ambayo imemwelekea Mola wetu, muumba wetu, mlezi wetu kipindi cha corona, na ndio nchi pekee ambayo haikuathirika kama nchi zingine zilivyoathirika na mzee corona, kwa sababu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilimuelekea Mungu na ikatuomba viongozi wa dini tumuelekee Mungu kumuomba ailinde Tanzania na virus hiyo, na alhamdulillah nchi yetu iko salama tangia wakati huo na mpaka leo iko salama. Nasi tunamwomba Allah kwa utukufu zake, baraka zake na rahma zake iendelee kuwa salama. Kwa hiyo nitumie fursa hii kama mwenyekiti wa mashindano haya kuwatoa wasiwasi wa Tanzania wote ya kuwa ni kweli wizara imefungia kama tulivyosikia uwanja wa Mkapa na uwanja wa Uhuru kwa upande wa michezo, lakini kwa upande wa watu wa dini wizara inaheshimu sana dini kama ilivyo slogan ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali ya Mapinduzi. Basi kwa heshima hiyo tumepewa uwanja na ruhusa imepatikana, na ndio maana ninasema mashindano yapo na yatafanyikia katika uwanja wa Mkapa pamoja na wa Uhuru tarehe 24 mwezi ujao, mwezi wa 3 mwaka huu 2024, akipenda Allah. Tuseme inshallah. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni nani tunayemtarajia kuwa mgeni wetu rasmi katika mashindano yetu? Si mwingine ni yule yule kipenzi cha Watanzania, Wazanzibari na watu wa Qur'ani kwa ujumla, Dr. Hussein Ali Mwinyi. Allah Subhanahu wa Ta'ala amhifadhi, amweke, lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala awahifadhi wasaidizi wake wote na awaweke, Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala amuhifadhi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, amweke na amfanyie uwepesi kila jambo lake. Mheshimiwa mgeni rasmi, Dr. Hussein Ali Mwinyi ndiye mgeni rasmi katika mashindano yetu mwaka huu insha Allah. Idadi za nchi shiriki tunazozitegemea ni nchi 19 na washiriki 21. Na nitaomba baadaye kidogo vijana wa media watuonyeshe washiriki wetu wa mwaka huu kutoka maeneo mbalimbali ndani ya bara la Afrika na nje ya bara la Afrika insha Allah. Mheshimiwa mgeni rasmi, zawadi kuu mwaka huu ni dola za Kimarekani 10,000, ni sawa kabisa na milioni 27 za Kitanzania na laki tatu ambazo zitatolewa na benki ya PBZ, benki iliyoshika hatamu Tanzania kwa kufanya miamala mbalimbali na kwa kuhudumia Watanzania wote kwa ujumla. Pamoja na hayo, benki ya PBZ inatoa zawadi kwa washiriki, kwa washindi wote watano. Tutosheke tu ikiwa mshindi wa kwanza atachukua dola 10,000 sawa kabisa na milioni 27 na laki tatu za Kitanzania, wa pili na watatu na wanne na watano, jumla kuu itakuwa ni kiasi gani? Tunashukuru sana PBZ na tunawaasa Watanzania waendelee kuiunga mkono, kwani ndio benki salama Tanzania nzima, benki iliyokuwa chini ya serikali ya Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, mashindano yetu haya kila mwaka tunakuja na slogan au kauli mbiu. Sisi ni watu wa Temeke na Temeke hatuishiwi na mambo, na Sheikh Alhadi Mwamba anajua Temeke ni mji wa makeke, watu wake hatupendi upweke, ukituzingua tunaweza tukakupiga mateke. Na ndio maana ndio wilaya pekee Tanzania inaitwa wanaume, TMK wanaume. Kila mwaka tunakuja na kauli mbiu, na mwaka huu tumekuja na kauli mbiu ambayo imekuja katika sura ya fumbo fulani, na pia kwa ruksa yako tutaonyesha insha Allah. Lakini pia tuna documentary ya dakika 8 tu ambayo itaonyesha kauli mbiu mbali mbali. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa niwaombe vijana wetu ambao ni vijana wa IT au vijana wa media, sasa watuletee kauli mbiu au fumbo nambari 1 ya mwaka huu. Tunaomba kidogo kwa ruhusa yenu tuwapeleke sinema, lakini ya Kiqur'ani insha Allah. Na kwa kuwa nimesema sinema Kiqur'ani, pia tunaomba wasimamizi wa ukumbi na watuzimie kidogo taa hizi. Tunaomba tuipate fumbo nambari 1 ili Waislamu na Watanzania waone mwaka huu tumekujaje, kauli mbiu yetu inasemaje, tiza yetu inasemaje. Kwa hiyo tulete tiza namba 1 kwanza. Tupelekeni baharini kidogo.
Haya, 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 tajiri nimefika mie hapa. Haya, naanza na fungu la kwanza hili kwanza. Haya, naanza kwa 15 hapa.
10, 22,
20 hapo. 22. 30. 40 pale.
42,
45 hapa. 50 pale.
1.
Oya, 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 vipi babu, mbona kijio kimekuwa hivi? Bei ya samaki mmoja unapewa samaki 10.
Ha?
Yaani 1 kwa 10.
Subirini kwanza. Hiyo 1 kwa 10 ndio nini?
Yaani maana yake mbona samaki mmoja thamani yake ni sawa sawa unapewa samaki 10.
Aha.
Yaani 1 kwa 10.
Ha! Nyie mbona subirini kwanza. Mbona mwanzo goa? He! Nyie mkuweza? Bora nyote kwa puni. Halafu sasa nyie mwana mie bora kuuzia hapa, bora nkauzia huko mtaani.
Sawa, nenda.
Hakuna hiyo kitu. Wewe kuwe. Hebu huko. Samaki!
Naam, Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka huu tumekuja na fumbo hili, lakini hii ni teaser number 1. Tunaomba tuende katika teaser number 2. Lengo la Al-Hikma Foundation ni kuwaweka watu katika hali ya utayari na kuandaa fumbo ambalo wengi watashindwa kulifumbua isipokuwa ni wachache. Tunapenda kuwapa tabu kidogo wana wa Dar es Salaam, jiji la gharama, na kwa hakika tumewapa tabu katika hili. Mwaka huu tumewapeleka baharini. Tunaomba tena teaser namba 2, 1 kwa 10.
We kula samaki, we samaki. Samaki kwa ubwabwa. Ugali watoto wanaleta zogo.
Unajua nyinyi sasa hivi ndio mnasababisha umeme unakatika mara kwa mara, sababu hamna furaha, timu yenu haipati matokeo yale ambayo sisi tunayapata. Shida yenu ni moja, mnataka kuiga mpira wa Yanga, nyinyi hamuwezi. Sasa nikupe kitu leo kinaitwa 1 kwa 10, unakijua?
Mimi nakijua 1 kwa 10 maana yake chama mmoja sasa wachezaji 10 wa Yanga.
Ah, wewe unaona akili zako sio hivyo. Maana yake ni kwamba fainali aliyofika Yanga ya kimataifa moja sawa sawa na robo fainali 10 za Simba.
Samaki kwa ubwabwa.
Ah, hiyo sio 1 kwa 10. 1 kwa 10 na ukupa mimi sasa.
Watoto ugali wanaleta zogo.
Shabiki mmoja wa Yanga sawa sawa na mashabiki 10 wa Simba. Hiyo ndio 1 kwa 10. Moja afya, 1 kwa 10. Ah, sikiza, sikia. Sikia, hebu sikia.
Hebu nyewe subirini. Subirini kwanza. Bwana mwanitia zogo kichwani. Maana mimi nimetoka zangu baharini kuvua samaki. Nikataka niuze samaki wangu pale. Lakini eti mmoja ananiambia ni moja, yani moja ni sawa na 10. Sasa inawezekana.
Ndio hiyo 1 kwa 10.
Sasa nakuja hapa wewe wasema mchezaji wako mmoja ni sawa na mchezaji 10 wako wewe. Na wewe wasema mchezaji wako mmoja ni sawa na wa 10 wa huyu.
Hiyo ndio 1 kwa 10 sasa.
Sasa moja ni sawa na 10 inawezekanaje?
Inawezekana.
Ha, inawezekanaje? Ah, nyie mwanchanganya bwana, siwawezi nyie. Bora mimi nikauze samaki wangu tu. Samaki! Samaki kwa ubwabwa. Watoto ugali wanaleta zogo. We samaki!
Mheshimiwa mgeni rasmi, inawezekana kabisa hata katika ukumbi huu wengi tumewaacha katika mataa. 1 kwa 10 inawezekana wengi wasielewe nini maana yake. Tiza namba 2 imekuja na watu wa Simba na Yanga. Uliona mtu mmoja pale amevaa jezi ya njano, kina Sheikh Alhadi hawa, Safra anasemaga mwenyewe faqi'un launuha. Na umeona watu wa Simba pia na wao wamevaa jezi nyekundu. Bado itakuwa hamjaelewa. Tunaomba tiza namba 3 tukiwa na yule nabii mweusi.
Enyi kizazi cha waungua jua kwenye nyayo, amini amini nawaambieni, karibuni tena kwenye hili darasa letu huru. Na kama mtu unapenda sana kula maepo, basi tafadhali usije ukazidharau hizo furu. Na leo tunasoma mlinganyo sahili. 5x jumlisha x toa 50 sawasawa na x. Nani anaweza kulifanya swali hili?
Mwalimu, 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 1 sawasawa na 10.
Inawezekana vipi 1 na 10 zikawa sawa?
Sikiliza kwa makini mwalimu, na kuambia usilete ubishani, ili swali nalijua. Tena niweke bayani 11 ni sawa. Nadhani ushani.
Wewe 1 na 10 sawa sawa wapi wewe? Mbona unanishangaza mimi?
Kila kwenye mjuzi kuna mjuzi zaidi yake. Twendeni nikawapeleke kwa mtu anayejua 1 sawa sawa na 10.
Sawa, twende. Twende. Samaki! Samaki kwa ubwabwa.
Waache waende wakapate huo mlinganyo wa 1 na 10 kuwa sawa, kwa sababu kwenye ulimwengu wa kunguni hata siku moja hawezi kuishi chawa. Mbona mnatetema? Kwani mmepagawa?
Mheshimiwa mgeni rasmi, bado inawezekana wengi tumewaacha kwenye mataa. Na muuza samaki anaendelea kupata tabu kwa sababu kila akizungusha samaki wake Anaambiwa 1 kwa 10, anaona kwamba wote wana nia kumdhulumu. Sasa yule msoma mashairi kampeleka kwa shekhe, shekhe ndo afumbue fumbo hilo. 1 kwa 10 inawezekanaje? Tupeleke shekhe sasa akiwa anatoa kwamba 1 kwa 10 inawezekana.
Leta hadithi sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kulikuwa na sahaba anaitwa Zahir zama za Mtume. Sahaba huyu alikuwa ni mtu wa kuuza matunda.
Wamevamia darasa la shekhe.
Matunda anayatoa wapi? Kijijini, na kuyaleta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupeleka sokoni ili Mtume aonje. Tumeelewana?
Salamu alaikum shekhe.
Wa alaikumus salam.
Kwanza samahani kwa kuingilia kwenye darasa lako hili.
Naam.
Bwana, nina zogo kwa chogo. Ehe, maana natoka kwa biasharani kwangu huko nasikia tu bwana moja sana 10. Nikapita pale tena kwenye maskani kunywa kahawa, wazungumza mambo ya mpira, wasema moja sana 10. Sasa mimi najiuliza nini hii? Kasema kanipeleka kwa shekhe huyu. Ndio nauliza hapa, hiyo moja sawa na 10 ni nini?
Aha. 1 sawa na 10 kimahesabu haikubaliki, na 1 sawa na 10 hata kimpira haiwezekani, na 1 sawa na 10 hata kibiashara haiwezekani, lakini 1 sawa na 10 kiimani na kiqurani inawezekana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, man qaraa harfan min kitabillah, mwenye kusoma herufi moja katika kitabu cha Allah, falahu bihi hasana, huyo atalipwa jema moja. Walhasanatu biashri amthaliha, na jema moja ni sawa na thawabu 10. Qur'ani tukufu ni kitabu cha ajabu. Ukisoma herufi yake moja utalipwa sawa na thawabu 10. Watu wa Qur'ani tuna jambo letu. Ni tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka huu 2024 katika uwanja wa Mkapa. Ni yale mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu barani Afrika na duniani kwa ujumla. Watu wa Qur'ani tukutane uwanja wa Mkapa ili tupate 1 kwa 10. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Mheshimiwa mgeni rasmi, hivi ndivyo ilivyokuwa na hivi ndivyo itakavyokuwa. 1 kwa 10 maana yake Qur'ani ni kitabu cha ajabu. Ukisoma herufi yake moja utalipwa jema moja, na jema moja mfano wake ni thawabu 10. Kwa hiyo kimpira 1 kwa 10 haiwezekani. Labda timu ya Sheikh Alhadi Yanga inaweza kuifunga Simba 1 kwa 10, hatujui. 1 kwa 10, 1 kwa 10. Allahu Akbar, takbir. Du. Haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, 1 kwa 10. Mchaga huyo. Mchaga mwangalieni. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni furaha kuwa nawe na katika uzinduzi wa haya mashindano makubwa ya Qur'ani tukufu barani Afrika. Kwa ruhusa yako sasa tunaomba ili tupate picha zaidi, mwaka jana tulitokaje na mwaka huu mpaka tukafika 1 kwa 10, na mwakani insha arrahman alladhi allama alquran tutajua tutakavyotoka. Kwa ruhusa yako kuna makala fupi sana ambayo huonyesha kauli mbiu mbalimbali. Utaona mwaka jana Allah ana watu na watu wake, watu wa Qur'an, ambapo ilisema ana watu, ana watu, ana watu. Wako waliodhani kwamba najisifia mimi nasema nina watu, lakini tulipofumbua tu fumbo wakaanza kuona aibu, kumbe ni Allah ana watu na watu wake na watu wa Qur'an.
Mwaka wa nyuma yake tukawa tunasema tuwahi kwa mtetezi, tukafumbua tukasema Qur'ani ni mtetezi, tuwahi kwa mtetezi. Huenda leo kamati kuu ikawapa fursa katika kikazi hiki mkapendekeza mwakani tutokaje insha Allah. Naomba vijana tuwekeni haraka haraka, mheshimiwa ana safari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Waswahili husema ukilea mwana mwema na mwana muhi mlele, mwema ukimpa chenga na muhi mpe chelele, hujui mje kufaa mje kupa maji mbele. Karibu sana mtazamaji katika simulizi ya vibwagizo vilivyobeba mashindano makubwa ya Qur'ani Afrika, ambapo hii leo nitakupa kumbukumbu ya kukumbukwa na kukumbukika juu ya vibwagizo hivyo vilivyotungwa kwa dhamira kuwashajiisha wapenzi wa Qur'an kuja kwa wingi katika mashindano yao. Basi kwa pamoja tukatazame hilo jambo lilivyokamilisha mambo kwa maneno yenye umbo yaliyozidisha urembo. Karibu sana katika simulizi hii. Simulizi wako ndimi Abdullahi mwana wa Maalim Mashi. Ni miaka 23 imepita tangu mashindano makubwa ya Qur'ani barani Afrika chini ya Al-Hikma Foundation yalipoasisiwa, na ni miaka 10 mutawaliyan sasa tangu mashindano haya yalipoanza kuchagizwa kwa kauli mbiu mbalimbali, kauli mbiu ambazo zilibeba taswira halisi ya mashindano yetu na kuchagiza kwa kiwango kisichomithilika kuzidi kuwavuta watu wa Qur'an mithili ya sumaku. Tangu lini chanda chema hakivikwi pete, chambilecho Waswahili. Basi shukurani zisizo kiasi wala basi ziende kwa Mwenyezi Mungu mwenye enzi na ulimwengu kwa kuifanya kamati kuu ya mashindano haya chini ya Sheikh Nuruddin Kishki wa muhimili mkubwa katika kufanikisha mashindano haya na kauli mbiu zake. Kwani hata baada ya mashindano kumalizika hutowaona wakikaa tu kama chaza juu ya mwamba au kupe katika mkia wa ng'ombe wakisubiri wadudu au kunyonya damu ya mnyama. Hakika hiyo si falsafa yao, kwani kama si matakwa ya Allah kisha na wao wangelizembea japo kidogo, labda mashindano haya yangelipeperushwa na upepo na kuenda arijojo mithili ya tiara katika majira ya kipupwe. Allah atuepushe na hilo. Fikra zao katika chaguzi za kauli mbiu zilikuwa ni mwamko mkubwa uliotengeneza hamu na hera kwa uhudhuriaji, ikawa ni kilele cha furaha na nderemo kwa Watanzania, jambo lisilofahamika na wengi. Maandalizi ya mashindano haya yana tamu na shughuli zake, lakini tamu ndiyo hujenga na kuzidisha utashi, tamu ambayo ni kutaka radhi za Mola wa pekee. Leo nimedhamiria kuzikumbusha kauli mbiu zetu ijapo kwa fasihi, ingawa ukinifuatilia kwa umakini zaidi ya ule wa mtunga uzi kwenye sindano utazimaiz kauli mbiu ndani ya maneno yangu. Na leo ni zamu yangu kusimulia kwa dhati ya sauti yangu kale yetu na kauli mbiu zake. Ikumbukwe rasmi katika mwaka wa 2014 Al-Hikma Foundation ilianza kujitangaza kwa kauli mbiu kupitia Qur'an, kwa sababu tunajua Qur'an ndicho kitabu pekee tutakachoulizwa siku ya Kiyama juu yake, ambacho ni mwongozo kwa wanadamu. Tangu kuanza kwa kauli mbiu hizo hazikuwahi kudumaa mithili ya mche uliokosa rutuba, na pale ilipobidi kutokana na uzito wa kauli mbiu ilijirudia tu katika mwaka wa 2015, kwa kuwa hakuna asiyejua kuwa Qur'an ndicho kitabu pekee tutakachoulizwa siku ya Kiyama juu yake. Kutokea hapo hatukuenda tena na mwendo wa ngisi, leo kusinga mbele na kesho kusinga nyuma. Hatukuwahi tena kurudia kauli mbiu, maana kila chombo huwa na wimbile. Basi kila mwaka kutokea hapo ikawa na kauli mbiu yake. Hatimaye katika mwaka wa 2016 ikadhihiri ya kuwa Qur'an ndicho kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, baada ya maelfu ya Waislamu kujitokeza katika uwanja wa Uhuru kushuhudia mashindano hayo ambayo yalizidi kuwaonesha walimwengu katika mwaka wa 2017 kuwa Qur'an ndiyo dira yetu. Hadithi ya kauli mbiu za mashindano haya makubwa ikazidi kupata umaarufu na mwangaza ambao kwa vyovyote vile katika mwaka wa 2018 ukaangaza kwetu kutokana na ukweli usiopingika kuwa Qur'an ni nuru yangazayo duniani na akhira. Mwangaza huo ukatuamsha katika mwaka wa 2019 kuwa ushikwapo shikamana, ukitaka dunia shikamana na Qur'an, na ukiitaka akhira shikamana na Qur'an. Hatimaye Waislamu wengi wakaamua kushikamana nayo. Kwa bahati mbaya, mwaka wa 2020 ni mwaka ambao hatukuwa na mashindano kutokana na uwepo wa ugonjwa wa Uviko 19. Hivyo huzuni na majonzi vikapita na korona yake. Katika mwaka wa 2021 Al-Hikma iliendelea kujipambanua kwa kutaniwa wigo wa kuyafanya mashindano kuwa na mvuto zaidi kwa kila watu, si wanawake, si wanaume, si mamessenger, si mameneja, si walimu, si wanafunzi, si walalahoi, si walalahai, si watoto wadogo, si watu wazima. Kila mmoja alihamasika na mashindano hayo kutokana na kwamba Qur'an ni kwa rika zote. Mwaka wa 2022 watu wakawa na mtungo wa mawazo kichwani, hali ya kuwa hatujui fumbo lilowafumba watu wengi wakati huo, si mjini si vijijini, pale ziliposhamiri habari za mtetezi. Kilikuwa ni kitendawili ambacho kiliwashinda wengi kukitegua, hadi pale mwenyekiti wa kamati hii ya mashindano makubwa ya Qur'ani Afrika, Sheikh Nuruddin Kishki, alipotegua kitendawili hicho kwa kusema.
Qur'ani ni mtetezi, tuwahi kwa mtetezi.
Hivyo wakamuwahi mtetezi ili waendelee kuishi kwa raha na utuvu wa moyo. Sanaa iliyotumika kuyatangaza mashindano hayo katika mwaka huo kwa kauli mbiu hiyo ilikuwa ni ya kipekee sana, na huko mtaani mambo yalikuwa hivi.
Qur'ani ni mtetezi, tuwahi.
Kutoka hapo ikawa kila pembe ya Tanzania na hata nje ya Tanzania maneno yakisemwa, Qur'an ni mtetezi, tuwahi kwa mtetezi. Iwe liwalo na lije lijalo, madhali Mungu hukupa akujalilo silo litakalo. Hatimaye katika mwaka wa 2023 tukatambua tulikuwa na dhima kwa Watanzania, na dhima yenyewe ilikuwa ni kuonesha njia kwamba Allah na watu na watu wake ni watu wa Qur'an. Ubunifu uliotumika katika kuiunda kauli mbiu hiyo uliendelea kuleta gagaziko kwa walio wengi, katika hali ambayo kila mmoja alitamani kumjua mwenye watu, huku wengine wakijiuliza ni nani mwenye watu.
Mimi sina watu, mimi na wananchi tu. Nataka kumjua mwenye watu.
Hadi pale mwenyekiti wa kamati kuu ya mashindano makubwa ya Qur'ani barani Afrika, Sheikh wetu Nuruddin Kishki, alipotanabaisha ya kuwa ni nani mwenye watu.
Mwenye watu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna lillahi ahlina minan nas, hakika ya Allah ana watu wake, tena watu maalumu kabisa. Ahlul Quran hum ahlullahi wa khassatuh, watu wa Quran ndio watu wa Allah, tena watu wake maalum.
Hivyo ndivyo jambo lilivyomalizika katika mwaka wa 2023. Kitendawili kisichoteguka hivi sasa. Je, kamati kuu ya mashindano haya makubwa ya Qur'an Afrika watakuja kwa namna gani katika ubunifu wa kauli mbiu ya mwaka huu? Hakika ni jambo la kusubiri. Ukweli usiokanushika ni kuwa tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka huu 2024 biidhnillah, mambo yatakuwa mambo. Twendeni katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania, kushuhudia zaidi ya nchi 20 zikishindana katika kheri. Asante kwa kuwa nami. Ndimi Abdullahi mwana wa Maalim Mashi.
Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Kwa kumalizia, naomba tuwafahamu washiriki wetu wa mwaka huu. Twende haraka haraka vijana, washiriki wetu.
Kuelekea mashindano makubwa zaidi ya Quran tukufu barani Afrika yanayoandaliwa na Al-Hikma Foundation 2024, wajue washiriki na nchi zao. Mshiriki kutoka Gambia, mshiriki kutoka Djibouti, mshiriki kutoka Egypt, mshiriki kutoka Ghana, mshiriki kutoka Ivory Coast, mshiriki kutoka Burundi, mshiriki kutoka Nigeria, mshiriki kutoka Rwanda, mshiriki kutoka Mali, mshiriki kutoka Senegal, mshiriki kutoka Gabon, mshiriki kutoka Algeria, mshiriki kutoka Togo.
Mshiriki kutoka Uganda, mshiriki kutoka Somalia, mshiriki kutoka Denmark, mshiriki kutoka Yemen, mshiriki kutoka Ureno, mshiriki kutoka Tanzania visiwani, mshiriki kutoka Tanzania bara, na hatimaye mjue mshiriki kutoka Tanzania anayewakilisha Al-Hikma Foundation. Quran ni kitabu cha ajabu. Herufi moja, thawabu 10.
Naam, Qur'ani ni kitabu cha ajabu, herufi yake moja utakapoisoma utalipwa thawabu 10. Mheshimiwa mgeni rasmi, ingawa nafasi ya shukrani Sharif Abdul Qadir ameona mkabidhi Dr. Sheikh Alhadi Musa Salum ambaye ni mtu wake wa karibu, lakini pia kama mnavyofahamu Sheikh Abdul Qadir ni sharifu, bi maana mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na anasema tayari Sheikh Alhadi ameshamwambukiza usharifu, bado tuamvishe kilemba cha usharifu inshallah. Kwa hiyo nafasi ya shukrani sipaswi kutoa mimi ni Sheikh Alhadi, lakini mimi nikushukuru sana wewe, nikushukuru kwa kukubali wito wetu, na ninajua kwamba baada ya hapo tu hautotua, unaelekea Pemba moja kwa moja, kuna msiba kule. Allah subhanahu wa ta'ala amrahamu ndugu yetu aliyotangulia mbele haki na awape subira ndugu zake. Lakini pamoja na hayo umeacha ya kwako yote, umetuitikia. Hakika wewe ni kiongozi mnyenyekevu, licha ya kuwa ni kiongozi mashallah msomi mkubwa katika nchi hii na Afrika kwa ujumla, lakini huna makubwa. Na Mtume anasema kila mtu anapojishusha Allah atampandisha zaidi, na Allah akupandishe zaidi. Baada ya kusema hayo, naomba wakati na kwenda kukaa, vijana tupeni hayawi hayawi, maana tuna mambo mengi, lakini hayawi hayawi ni dakika moja tu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ulikuwa ni mwelekeo wa mashindano yetu ya Qur'ani makubwa ya Afrika 2024 ambao umeletwa kwetu ndani ya ukumbi huu na mwenyekiti wa kamati ya mashindano na mkurugenzi wa taasisi ya Al-Hikma. Vijana tunakuombeni hayawi hayawi kwa haraka ili tuendelee na ratiba yetu inshallah. Hayawi hayawi nini? Tunaomba Maulana Ghalib tuione hapo inshallah.
Amkeni, amkeni, jambo lipo tayari. Je, unajua mashindano ya Quran Afrika ni lini? Al-Hikma Foundation yenye makao yake makuu Temeke jijini Dar es Salaam inakualika rasmi katika jambo adhim na muhimu lenye hadhi ya kimataifa linalogusa hisia za mamilioni ya watu duniani. Ni mashindano makubwa ya Quran barani Afrika, na safari hii yatafanyika siku ya Jumapili tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka huu 2024 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Washiriki 21 kutoka bara la Afrika na mabara mengine duniani wataoneshana umwamba na uhodari wa kukisoma kitabu kitakatifu cha Quran. Ewe mpenzi wa Quran, usipitwe na tukio hili. Twenzetu tukashuhudia ustadi wa vijana kutoka kila pembe ya dunia wakipeperusha bendera za mataifa yao, huku mshindi wa kwanza akinyakulia kitita cha shilingi milioni 27 za Kitanzania, sawa na dola 10,000 za Kimarekani. Quran ni kitabu cha ajabu. Herufi moja, thawabu 10.
Mashallah, tabarakallah. Naam, sasa hivi ratiba yetu inasema ni salamu kutoka kwa mwanawazuoni wetu mkongwe, mwalimu wetu Sheikh Taha Suleiman Bane. Salamu kutoka kwa Sheikh Taha Suleiman Bane. Nafasi hii takriban miaka yote kabla Allah hajamuondosha katika hii dunia ilikuwa ni kwa Sheikh Imran Suleiman Kilemile, na sasa anakuwa nayo Sheikh Taha. Allah amsame makosa yake Sheikh wetu Kilemile, mwanawazuoni bobezi katika elimu yetu ya dini. Sheikh Taha Suleiman Bane ni msomi katika fani ya sharia ya Kiislamu, lakini ni mwanawazuoni machachari katika fasihi ya lugha ya Kiswahili.
Ni katika mashekhe walionilea takriban miaka 3 wakinifundisha elimu ya sharia ya dini katika kituo cha Markaz Al-Haramain. Falyatafadhal mashkuran maajura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ndugu yetu Masoud Uthman Masoudi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Ilallah, Mheshimiwa Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali, Mheshimiwa Sheikh Abdullah Ndauga, mwenyekiti au rais wa Haia, na ndugu zangu wote mashekhe, waalikwa, wanahabari, wanausalama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu kupata fursa hii adhim na adim ya kuhudhuria jambo la uzinduzi wa mashindano makubwa ya Qur'ani barani Afrika. Ni jambo la kumshukuru Allah kwa sababu tunaamini kitabu cha Allah kama ilivyosemwa ni mwongozo wa watu wote, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamuru kihifadhiwe, kienziwe. Sasa juhudi yoyote ile ya kupeleka mbele Qur'ani ina haki ya kuungwa mkono. Juhudi yoyote itakayoendeleza Qur'ani, ima upande wa hifdhi, upande wa tafsiri, upande wa kushajiisha amal, kila aina ya juhudi ina haki ya kupongezwa. Kwa maana hiyo tunahisi fahari kuwa tupo katika jambo linalohusu kuendeleza Qur'ani tukufu. Na sababu kuu ya kuunganishwa hapa ni Al-Hikma. Kwa hivyo Al-Hikma kama taasisi na watendaji wake wote wa ngazi mbalimbali, tunawashukuru kwanza kusababisha uwepo wetu, lakini tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe, awape nguvu, awape uimara katika kuendeleza jambo hili mpaka pale Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapoirithi ardhi na vilivyomo. Ndugu zangu katika iman, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposema walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir, maana yake anathibitisha ule wepesi wa Qur'ani. Ni kweli Qur'ani ni nyepesi, inahifadhika, ni nyepesi, inaweza kufanyiwa kazi kwa sababu ni kitabu cha Khaliqi samawati wal ardi. Kila alichokielekeza mle kiko ndani ya uwezo wa mwanadamu kukifanyia kazi. Na ukitaka kujua kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amewafikisha watu kuhifadhi Qur'ani, viko vitabu vingi vinavyonasibishwa kuwa vimeteremka lakini havihifadhiki. Wako viongozi wa juu katika maeneo mengine ngazi ya kimataifa hawawezi kuhifadhi hata peji 3, 4, 5 ya vitabu hivyo, lakini Qur'ani pekee ndio inaweza kuhifadhika yote, na hii ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo naona kwamba ni jambo la fahari kuwepo, na namuomba Mwenyezi Mungu kila aliyeshiriki jambo jema hili amlipe kwa ule muda wake ambao ameutumia kwa ajili ya kukienzi kitabu kitukufu cha Qur'ani, na kila aliyechangia kikubwa kidogo, aliyechangia kwa fikra, aliyechangia kwa mawazo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe kwa hayo. Kikubwa kwenye hili Qur'an tunahifadhi, lakini pia tuzingatie kuwa tuna nafasi ya kuifanyia kazi. Qur'ani tunaihifadhi, lakini kama ilivyosemwa tuna jukumu la kuifikisha kwa wengine. Tunaamini kuwa wanadamu wakikubali kuishi chini ya kivuli cha Qur'ani, na hakika hata wazee wetu kina ndugu Masudi kazi yao itakuwa ni rahisi. Mtu aliolelewa akafinyangwa na Qur'ani, akaishi katika maadili ya Qur'ani, tunaamini kwamba atakuwa raia mwema. Anapokuwa kiongozi atakuwa kiongozi mwema, akiwa mfanyabiashara atakuwa ni mfanyabiashara mwema, kada yoyote atakayekaa atakuwa ni mtu anayefaa. Kwa hivyo tunachohimiza Ni kuifanyia kazi Qur'ani tukufu kwa maslahi mapana ya Uislamu wetu, kwa maslahi mapana ya nchi yetu na maeneo mengine. Tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika kila jema. Allahumma inna na'udhu bika min sharri al-ashrar wa na'udhu bika min kaidi al-kuffar ya rabbal alamin ya mujibu sailin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah akulipe kheri Sheikh Taha, kuhifadhi na kila shari, kadhalika mashekhe zetu wote. Tuna fahari kubwa kuishi pamoja na mashekhe hawa ambao hakika maisha yao wameamaliza wakimtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasi tunamuomba Allah aturuzuku katika kufuata nyenendo zao na atufishe insha Allah katika hali hiyo.